Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama ba'du, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kujalia azma yetu ya kukutana leo katika kuhitimisha mzunguko wa makongamano yaliyofanyika nchi nzima. Tunamshukuru Allah kwa hilo na tunazidi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na mengine tuliyoyapanga ayape taufiki yake inshallah. Watukufu wa Islam, nianze kwa niaba yenu kuwapa pole ndugu zetu wa Zanzibar kwa msiba mkubwa na maafa makubwa ya meli iliyotokea mwezi wa 9. Waislamu wengi wa Pemba na Unguja, ndugu zetu, vipenzi vyetu, wamepoteza maisha katika ajali hiyo. Na wengine nina hakika Allah angewabakisha hai wangekuwa na sisi leo katika hitima ya makongamano haya. Kwa hiyo napenda kuungana na Waislamu wenzetu wa Zanzibar kuomboleza huu msiba mkubwa wa Waislamu wenzetu. La pili, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa viongozi wa taasisi zote na jumuiya zote kwa tabu na shida waliopitia katika kuyaandaa, kuyawezesha na hatimaye kuyafanikisha makongamano haya. Napenda kuwashukuru Waislamu wote kwa ujumla bila kujali madhehebu yao, taasisi zao, tofauti zao, waliungana na kufanya nguvu moja ya uhakika ya kuwezesha makongamano haya yaweze kufanyika nchi nzima. Napenda kuwashukuru wapiga picha za video. Wapiga picha za video kwa gharama yao, nafasi yao, waliandamana na mimi katika sehemu kubwa ya ziara ya nchi nzima, wakipiga picha za video kwa gharama yao, kwa fursa yao. Wengine tumelala nao kwenye matope, tumepigwa nao mvua. Wamefanya kazi kubwa sana ya kurekodi makongamano na kuyasambaza. Leo hata kama kongamano hili litakwisha, makongamano ya CD yataendelea, yatakwenda mpaka mahala sisi hatukujaliwa kufika. Nimekutana na Muislamu mmoja wa Mbalinyi, nadhani ni Morogoro, Mahenge Mahenge Mbalinyi, akanichangamkia vizuri sana. Nikamuuliza, bwana, mbona unanichangamkia sana? Unanijua sana? Kujua sana. Mimi sikujui, basi nifahamishe wewe umenijuaje mimi? Sasa mimi nakujua sana. Wewe si Sheikh Ilunga? Nakujua sana. Tuliona na wapi? Sasa mimi nakuona bwana. Wapi sasa? Kwenye CD. Na washukuru wapiga picha za video kwa taklifu. Walikuwa wakati mwingine wakinipa moyo tukienda pamoja.
Katika kurekodi mambo haya. Waislamu, kabla sijaanza mada halisi, naomba nianze na gazeti la Nyakati la leo. Gazeti la Nyakati la leo tarehe 16 Oktoba 2011 lina kichwa cha habari kinasema Waislamu wakutana Dar kutangaza vita na Ukristo. Nimependa nianze na gazeti hilo kwa sababu ile heading imepotoshwa. Sisi hatukutani hapa kutangaza vita na Ukristo. Ukristo ni kitu kidogo sana katika jumla ya mambo aliyozungumza shekhe wetu Sheikh Ali Basale. Ukristo is very minor. Tumekutanika hapa sisi kutangaza vita sio na Ukristo. Tunatangaza vita na mfumo Kristo. Ukristo is a very minor thing ukijumlisha na swala zima linalotushughulisha. Kwa hiyo mwandishi wa Nyakati aandike Waislamu wakutana Dar kutangaza vita na mfumo Kristo. Na nataka nimwambie kwa kuandika hivyo hajatania. Ni kweli tumekutana kutangaza vita na mfumo Kristo. La pili nadhani ni Ijumaa. Ijumaa tarehe 14 mwezi huu wa 10 2011, gazeti la Tanzania Daima limemnukuu mwanasiasa maarufu na mwanasiasa mkongwe wa nchi hii, ni front page iko juu pale, ameandika CCM ni kinara cha udini. Mwanasiasa mkongwe mzee wetu mzee Butiku amenukuliwa na gazeti hilo akiandika hivyo. Akatumia kisa cha mkuu wa wilaya ya Igunga kupigwa na kuvuliwa hijabu yake. Kitendo kile anasema CCM wamekitumia na wamepandikiza mbegu za udini. Waislamu, na yatanguliza haya ni mchango wa kupanua uelewa wa mfumo Kristo. Mzee Butiku amemuona yule mama ni Muislamu. Kwa kumuona yule mama ni Muislamu, Mzee Butiku ameshindwa kumuona yule mama ni mwanadamu. Alichobakia Mzee Butiku na mfumo Kristo ni kumsakama yule mama kwa sababu ni Muislamu. Tukifanya kosa tutabakishwa katika ajenda isiyokuwa yetu. Yule mama ni binadamu, amevunjiwa heshima ya ubinadamu, amevuliwa nguo hadharani kama binadamu, achilia mbali chama chake cha siasa, achilia mbali dini yake. Kwa heshima ya ubinadamu wake, tungetaraji taasisi zote zinazosimamia ubinadamu zingeudhika na suala hili. Lakini taasisi zote za mfumo Kristo zimelinyamazia kwa sababu aliyefanyiwa ni nani? Ni Muislamu. Tukaingizwa kwenye malumbano ya kifikihi. Ulikuwa mtandio au hijabu? Mtandio au hijabu? Na sisi tukasahau yule mama hata kama angekuwa Mkristo kavuliwa nguo hadharani, kanuni za kibinadamu.
Ile liutamima makarima al-akhlaq inakataa kwa binadamu yoyote. Waislamu, tarehe 15 Januari mwaka huu 2011 tulikutana hapa Diamond Jubilee. Baada ya kikao kile cha Diamond Jubilee tulipewa kazi. Wazee wetu wakiongozwa na Sheikh Ali Basale walitupa sisi kazi. Sisi tulipewa kazi ya kusafiri nchi nzima kuwaelewesha Waislamu juu ya hatari ya mfumo Kristo. Na wenzangu wengine walipewa kazi ya kukusanya data. Wakati sisi tukizunguka, wenzetu baadhi walikuwa mafichoni wakikusanya data za ushahidi mkubwa wa madhila ya dhulma na ubaguzi wa mfumo Kristo dhidi ya Waislamu. Mimi binafsi nilikubali. Waislamu wamenipa kazi ya kutembea nchi nzima, kazi ya Waislamu. Waislamu kupitia wazee wetu wakasema, wewe tembea nchi nzima. Nilikubali kwa imani moja, roho moja, moyo mmoja. Nilikubali nikijua ugumu na hatari ya kazi yenyewe. Nilikubali nikiyajua yote hayo, niliyajua. Niliwaambia wazee wangu, kwenu nataka msaada mmoja tu, kila nikitembea ninyi mnikumbuke kwa dua kila mnaposujudu kwenye swala. Nilijua kazi kubwa, kazi ngumu, nilikubali. Nilijua ni kazi ngumu kwa sababu Tanzania ni kubwa. Tanzania bara na visiwani ni nchi kubwa sana. Haitaki tu imani, lakini pia inataka afya, nafasi, fursa na vitu chungu nzima. Lakini la pili, nilijua ni kazi ngumu kwa sababu anayekwenda kuvuliwa nguo ni mfumo Kristo. Waswahili wanasema ukivuliwa nguo chutama. Lakini mimi nilijua kwa mfumo Kristo, ukiuvua nguo hauchutami, utasimama. Hautachutama, utasimama. Kazi niliona ngumu, nimeeleza baadhi ya makongamano, ni kama kumshika nge kwenye mkia au kumfunga paka kengele ukiwa wewe ni panya. Alhamdulillah, napenda nichukue fursa hii, watukufu wa Islam, kuwaambia kazi mliotutuma imefanywa vizuri na kwa ukamilifu. Na sasa nimesimama hapa kukupeni walau taarifa fupi ya yale yaliyojiri na kutokea. Waislamu, tumetembea nchi nzima.
Jumamosi tarehe 15 tulikuwa hapa Diamond Jubilee. Tarehe 23 Jumapili tulikuwa Mwanza. Tarehe 30 Januari tulikuwa Tabora. Tarehe 7 tukawa Kigoma. Kigoma Morogoro. Morogoro tukarudi Shinyanga. Tumemaliza Shinyanga tulikwenda Arusha. Arusha tukaenda Tanga. Tanga tukarudi Kilimanjaro tarehe 10. Tukaenda Kagera. Tumetoka Kagera tukaenda Lindi, Mtwara, Mbeya, Sumbawanga, tukarudi Iringa. Tumetoka Iringa tukaenda Manyara, tukaenda Mara. Na Jumapili iliyopita tumemaliza nchi nzima Unguja, tarehe 9 mwezi huu tumemaliza Unguja. Napenda nichukue nafasi hii kusema ujumbe wa mfumo Kristo ambao kwao ndilo jukumu mlilotupa kulifanya. Ujumbe huu umefika katika mikoa yote ya Tanzania bara na Tanzania visiwani bila kuacha mkoa hata mmoja. Mikoa ambayo inaweza ikasema hatujafika ni hii mipya. Imegawanywa mkoa wa Katavi, umegawanywa mkoa wa Geita, lakini yote mikoa yetu ya asili tumetembea kwa ratiba zilizopangwa, na alhamdulillah hakuna mkoa Tanzania bara na visiwani ujumbe huu hatukuufikisha live. La pili, mfumo Kristo. Neno hili mfumo Kristo sasa ni neno rasmi katika misamiati ya Kiswahili Tanzania. Tunachosubiri Baraza la Kiswahili Tanzania lichukue msamiati huu sasa liuweke kwenye kamusi, kisha liwekwe tafsiri stahiki. Ni katika misamiati mashuhuri ya lugha ya Kiswahili Tanzania, mfumo Kristo. Ni msamiati sasa unatumika kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na ndugu yangu wa gazeti la Nyakati la leo, naye katika magazeti ya Kikristo ametambua msamiati huu wa mfumo Kristo, naye ameanza kuutumia. Sasa ni Baraza la Kiswahili Tanzania liutie tu kwenye kamusi mpya itakayochapishwa. Ni msamiati sasa upo. Waislamu wote Tanzania na nchi nzima kwa ujumla wamefahamu, wamejua kiini cha tatizo linalowakabili katika nchi hii. Waislamu sasa wanajua tatizo kubwa linalowakabili wao kama Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla katika nchi hii, wamefahamu ni tatizo la mfumo Kristo. Waislamu wametambua hatari ya mfumo Kristo na yote yatokanayo na hatari hiyo, Ya mfumo Kristo katika nchi yetu. Waislamu wametambua, na sio Waislamu peke yao, Wakristo nao wametambua. Wametambua vizuri kuwa Waislamu wa nchi hii wamejua, Waislamu wa nchi hii wameamka, Waislamu wa nchi hii sasa wanajitambua, na katika kuamka, katika kujua, katika kujitambua, sasa wanapanga mikakati ya kupambana na mfumo Kristo. Wamejua. Na serikali yetu imejua. Imejua. Watu wa vyombo vya habari mwanzo waliandika andika. Mwanzo kwenye mwezi wa 3 na wa 4 ukinunua gazeti katika mfumo Kristo wanaandika. Nimesoma Raia Mwema, Tanzania Daima, nimesoma Jambo Leo, Tazama, yameandika. Lakini ghafla wakaacha. Unajua kwa nini waliacha? Wanaoandika wengi walikuwa wanaacha simu zao au email. Sasa muhariri amejibiwa, ingawa hakuchapisha, amejibiwa mpaka akalazimika kuacha alivyokuwa akijibiwa. Na katika maandiko yote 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 hakuna mwandishi wa gazeti hata hili aliyejibu hoja zilizoko kwenye vitabu hivyo, ama zile tukizunguka kuzisema. Hakuna aliyejibu hata huyu, hazijibiki. Wote sijui Lula Wandali Mwananzela wa Raia Mwema, nani yule mwingine Raia Mwema, nani yule? Na wasahau. Wameandika falsafa, lojiki. Ukimaliza kusoma makala ile hajajibu hoja hata hii. Wakaamua kuacha tu. Na serikali yetu nayo imejua kwa upande wake, imetambua msimamo na mtazamo wa jamii ya Kiislamu katika swala zima la kudai haki na usawa miongoni mwa jamii ya Watanzania. Waislamu, ujumbe wa mfumo Kristo umefika. Na hivi ninavyozungumza nimesimama hapa, unaendelea kusambaa kwa njia za CD. Watu wanaoneshana misikitini, kwenye mikusanyiko, barabarani, wanaendelea na message kuonesha imeeleweka na delivered. Kuna baadhi ya mikoa wameanza kukamatwa kwa kuonesha CD za makongamano. OCD anafurukuta kwa ukeleketwa wa mfumo, na Mtumbo wamekamatwa sana Songea. Waislamu wa Uvinza, padri wa Kikatoliki kaenda kwa OCD, bwana, kuna Waislamu msikitini wanaonesha CD za hatari na nini, bwana nitafutie na mimi nizione kabla sijakamata. Akatafutiwa moja akapelekewa, kaitazama mpaka mwisho. Anamwambia padri wa Kikatoliki wa Uvinza, sikiliza bwana, CD hii mimi nimeiona, hii mimi nimeiona mwanzo mpaka mwisho. Sasa hawa weka washtaki mahakamani, mimi nitakuwa shahidi yako. Hawa mimi siendi kuwakamata, wewe kafungue mashtaka, si mimi nimeiona, mimi nitakuwa shahidi yako, lakini kuwakamata. Na mchezo ukafia hapa hapo. Waislamu, nataka niseme ujumbe wenu wa mfumo Kristo umefika na umepokelewa.
Kwetu sisi tumebakiwa na jambo moja kubwa. Kwetu sisi ni ujasiri sasa wa kuthubutu kupambana na mfumo Kristo. Hilo tumebakia nalo sisi, na ninaweza kusema ndiyo changamoto kubwa ni hiyo. Ni Waislamu sasa popote walipo, taasisi zao, jumuiya zao, madhehebu yao, vikundi vyao, kilichobakia kwetu sisi sio tena kujua hatari ya mfumo Kristo, tumeujua. Na sasa sio CD tu, ni kitabu. Kitabu ni kitabu. Kitabu hiki mpaka leo tupo hapa, mchapishaji amewahi kuchapisha nakala chache chache, lakini nataka nikuhakikishieni raia wote wa Tanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, watapata kitabu hiki. Kitabu hiki utakaa peke yako nyumbani, kama ni baba yangu mtakaa na memsap, mnadadavua data. Sheikh Basale amezipitia pitia, najua wengi hazijakaa sawa. Sasa utapata kitabu hiki. Ukikaa unadadavua data, unaona ule mfumo Kristo uliotutembeza nchi nzima. Sasa hauta tu kwamba unausikia, utauona kwenye kitabu hiki. Na Mkristo na yeye anayedhani tunaropoka, hatuna ushahidi mzito wa tunayoyasema, naye atasoma kitabu hiki atajua wanayosema Waislamu ni kweli. Kitabu hiki. Kwa hiyo makongamano, CD, kitabu, ujumbe umeeleweka. Sisi kinachobakia kwetu sisi ni ujasiri wa kuthubutu kupambana na mfumo Kristo. Tuna jukumu hilo Waislamu, baina ya sasa na mustakbali wa muda mrefu ujao, kupambana na mfumo Kristo kwa lengo la kuondoa ubaguzi, dhulma, ukandamizaji na unyanyasaji wa Waislamu katika nchi hii na kuirudisha nchi katika uadilifu, haki na usawa. Wenye ujasiri peke yake wa kufanya kazi hiyo, wa kuthubutu kufanya, waliobakia katika nchi hii kulinusuru taifa letu na maangamizi, tumebakia sisi. Sisi Waislamu kwa nafasi zetu na fursa zetu. Baada ya kongamano hili, hatutaki kusikia Muislamu analalamika. Hatutaki kusikia Muislamu anamtafuta shekhe wa mtaa, anamtafuta shekhe wa wilaya, sijui anamtafuta amiri nani nani. Hatutaki kusikia. Baada ya leo tunataka kusikia Waislamu wameshughulika. Kabla ya kulalamika tunapata habari, nitaeleza mwisho, nitaeleza. Tupate habari, mna habari? Waislamu wa mahala fulani wameshashughulika.
Ukija kwa wazee wetu, mashehe wetu kina Ali Basale, unakuja umeshashughulika, unaleta ripoti, shekhe, nimeshughulika. Mnanielewa vizuri eh? Sheikh Ali Basale, naam, nimekuja bwana. Ehe. Sisi huko kwetu bwana tumeshughulika na hali mpaka sasa ni hii na hii na hii, tumekwisha shughulika. Ni wakati sasa Waislamu waweke utaratibu wao mzuri kwa ajili ya kufuatilia kuratibu mapambano haya dhidi ya mfumo Kristo. Waislamu wa nchi hii wana historia ndefu ndefu, kwenye makongamano tumeieleza. Walipokuja wakoloni katika nchi hii, tusiende mbali sana, Wajerumani wamekuja, Wajerumani na ubaguzi. Imeanzia kule Berlin Conference 1884, ile Scramble and Partition of Africa, kipengee kinachosema kila koloni litoe fursa ya Wakristo kustawi, kanisa kuneemeka, na wakati huo huo lihakikishe Waislamu wanadhibitiwa, wanabaguliwa, wananyanyaswa. The Berlin Conference. Walipokuja Wajerumani walipambana na wazee wetu wa Kiislamu. Wajerumani hawakupambana na Wakristo. Wajerumani hawakupambana na Wakristo. Katika makomando waliopambana na Wajerumani hakuna jina la nani? La Mkristo. Kwa sababu Wakristo walikuwa ni sehemu ya wakoloni wa Kijerumani. Walichanganyika na wakoloni wa Kijerumani wakawatwanga Waislamu. Wajerumani wamepambana na Waislamu. Ukienda kule Songea Mahenge pale kwenye kumbukumbu unamkuta mzee Ali Songea Mbano, Muislamu, alikuwa ana timu yake ya makomando Waislamu wote wale 60 na walionyongwa wakazikwa kaburi la pamoja pale Mahenge, wote ni Waislamu. Walikuwako wazee wetu kina Selemani Mamba, Waislamu. Ameishiwa askari, anamwandikia mwenzake wa Songea, nisaidie askari, tumezidiwa. Barua inaanza na bismillahi rahmani rahim, inaanza barua alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah min Suleiman Mamba. Waislamu. Makaburi yote ya Wajerumani yaliyoko nchi hii, asilimia 99.9 makaburi yale yako katika ardhi za Wajerumani, ni miji ya Waislamu. Bagamoyo, Kilwa, sawa sawa. Humo ndimo Wajerumani walivyopigwa. Yako Iringa kwa mzee Mkwawa aliwakung'unta Wajerumani. Waislamu wamepambana na ukoloni halisi, ile ni real colonialism. Kina Abushiri bin Salim twanga Wajerumani Pangani, Swaga, Bagamoyo.
Na leo ukienda Bagamoyo kuna mkungu unaitwa Mkungu Kinyonga. Hapa ndipo lumbonyongwa Abushiri bin Salim. Na picha yake ukimuona yuko katikati, ana mabodegadi wawili. Huyu ndo aliwatwanga Wajerumani mpaka walikuwa ni Waislamu. Mkwawa. Leo muulize Muislamu, ile kambi pale Mwenge inaitwa Lugalo. Asili ya neno Lugalo. Muulize asili ya neno Lugalo. Waislamu wengi hawajui kwa nini ile kambi imeitwa Lugalo Barracks. Lugalo maana yake walifungiwa. Lugalo maana yake walifungiwa. Sasa hapo walifungiwa kina nani? Mkwawa akiwa Kalenga alipata habari Wajerumani wanamuijia. Mkwawa akaona wasimkute kule Kalenga, yeye awakute hapa pa Dar es Salaam. Wameteremka na meli na silaha zao, sasa wanamfata. Pale palikuwa ni poli. Askari wa Mkwawa wakajificha kwenye mapoli. Wajerumani wanaingia na silaha zao. Walivyoingia sawa sawa, kule mbele kukafungwa na nyuma kukafungwa. Walichinjwa Wajerumani 300. Sasa ona Kalenga ya Iringa walifatwa, na pale ndipo Wajerumani 300 walichinjwa pale. Tanzania kona iweke kambi ya jeshi iite Lugalo. Ukiwauliza leo Lugalo ni nini, wanavunga vunga. Tabora kuna kambi ya jeshi inaitwa Mirambo. Na wao waulize jina la Mirambo maana yake nini? Kuna kidume kilitoka Unyanyembe kikatua pale Mirambo kikashughulika. Kile kidume hakikulalamika, hakikushtaki. Kilishughulika kikamaliza kikarudi Unyanyembe. Umeelewa vizuri eh? Hakikulalamika. Hawa walipambana na ukoloni halisi. This was real and actual colonialism. Wamepambana na ukoloni halisi na wakaushinda. Ulishindwa ukoloni, ukashindwa. Juzi hapa kwa Mwingereza, wazee wetu Dar es Salaam hapa, watu kama kina Mshume Kiyate Dar es Salaam, kina Haidari Mwinyimvua, Suleiman Takadiri, mama zetu kina Titi Mohamed, sawa sawa eh? Wamepambana na Mwingereza, wamepambana na Mwingereza. Mwingereza akafanya nini? Akaondoka. Huu Waislamu ulikuwa ni ukoloni halisi. Nataka nisikie mnasema haya. Huu ulikuwa ni ukoloni halisi. Mfumo Kristo tunaozungumza leo ni makombo ya ukoloni halisi, ni mabaki ya ukoloni halisi. Wazee wetu waliweza kupambana na ukoloni halisi. Ni aibu sisi tukishindwa na makombo na mabaki ya ukoloni halisi. Ni wakoloni wameondoka halisi, wameacha vibaraka wao wanachachalika chachalika. Wazee wetu waliweza kwa magobole yao haya ya kutoa moshi, puu, hupigi tena mpaka uende faragha ushindilie.
Ndio umtafute tena adui pu. Kama kuna safu ya kushindilia ukipiga pu, unampa anakupa ile imeshindiliwa. Leo wa kompyuta yuko wapi? Kilomita 5 usawa wa kusini. Hir kan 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 piu hir. Ukimaliza unakunywa soda. Leo ni rahisi kuliko wakati ule. Kama wazee wetu wa historia, ni aibu leo sisi wajukuu wao, watoto wao, tutashindwa kushughulika na makombo na mabaki ya ukoloni. Mfumo Kristo ni makombo na mabaki ya ukoloni na sio ukoloni halisi. Kimebakia kwa Waislamu kitu hiki, ujasiri wa kuthubutu kupambana na mfumo Kristo. Basi. Na katika hili sisi watu wa makongamano tunazunguka. Mimi mpaka mahala nikaogopa, sio kuendelea na makongamano. Naogopa. Unafanya kongamano unamaliza, Waislamu wanakuzunguka, midomo inatetemeka kama vile wanasikia baridi, pumzi kama mtu kifua kinambana kwa athma. Wananiuliza, Sheikh Ilunga, tumekusikia. Sasa kuanzia saizi tunaanzia wapi saizi? We tuambie tuanze saizi. Nikasema swalu ala nabi. Tuambie sasa tunaanza wapi? Msianze, msianze, subira. Ikawa mimi nawaeleza mfumo, mimi na wanasihi. Jamani, subira jamaa. Kuna wengine walinisikia, kuna wengine wakagoma kunisikia. Wakasema nyinyi mashehe tunawajua bwana, kesho mtageuzwa hivi, mtuletee lugha nyingine hapa. Sisi tunaanza sasa hivi. Ndio. Sasa nataka kukuambieni, kila mkoa tulipopita tukamaliza kazi hii ya kongamano, tuliacha Waislamu vifua vimejaa. Tunaanzia wapi? Tuanze shughuli sasa hivi. Msituanzishie inna Allah ma sabirin. Tuna ari na hamasa ya kupambana na mfumo Kristo. Sasa baadhi ya mikoa hawakutaka kutusubiri tumalize tuje tuelezane kwa pamoja. Walianza kabisa huko huko, walianza Morogoro. Wakati tunazunguka tumepita Morogoro kule Kilosa, shule moja Kilosa, ikawa Waislamu wanafunzi wanawakashifu, Wakristo wanafunzi wanawakashifu Waislamu wanafunzi wenzao. Wakristo Wanakashifu Waislamu. Waislamu wamepeleka kesi ile kwa mkuu wa shule. Mkuu wa shule akageuza kibao, akakamata Waislamu, akafukuza shule. Mmenielewa eh? Vijana waliofukuzwa shule kwa kunyanyaswa na mkuu wa shule na timu ya wanafunzi wakaja kwa ndugu zao Morogoro mjini, jamani si tuna hili na hili na hili. Morogoro bwana, hata kabla ya kusubiri amri ya Sheikh Ali Basale wakashughulika. Sasa wakubwa wote wamehamishwa hamishwa huko, anake hatari. Morogoro wakashughulika, wakatafuta namna nzuri, wakashughulika. Mnanielewa vizuri eh? Wao hawakutaka kumtafuta amiri wa mkoa. Amiri wa mkoa alipata taarifa tu watu wameshughulika. Arusha nianze pale Mto wa Mbu. Kulikuwa na mchungaji sijui wawili wanaweka muhadhara, wanatukana Waislamu. Wanatukana Waislamu. Wale Waislamu wa Mto wa Mbu walienda polisi kushtaki, tunatukanwa. Polisi anapiga chenga, si mfumo? Jamani, huko mtume wetu na Mwenyezi Mungu anatukanwa. OCD anapiga chenga. Wakafikisha mara hii mara tatu. Hivi jamani, Qur'ani na Sunna vinatuambiaje? Saa mwisho mara tatu. Mwisho mara tatu. Sio tumefikisha? Wakashughulika. Sidhani kama kuna mchungaji atasimama Mto wa Mbu atukane tena. Wakashughulika, wakatafuta namna nzuri. Wakatafuta namna, mbona hamsemi nzuri, wakafanya nini? Wakashughulika. Mpaka leo hamna mchungaji tena atasimama silelelele, hamna. Arusha wao kuna mchungaji mmoja akashtaki, sema bwana, Waislamu wanapiga kelele asubuhi, swala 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 hii bwana inatudisturb bwana, kwa hiyo adhana hapa piga marufuku. Si mfumo? Akasimama mtu mmoja katika mfumo akapiga marufuku adhana Arusha. Waislamu wakaitana, jamani, tumwambie amiri. Wasa awe, hili sio la amiri, hili sio la amiri hili. Wakatafuta namna nzuri wakafanya nini? Wakashughulika. Mchungaji akaomba radhi, akasema basi nimetubu, endeleeni na adhana, fanyeni fanyeni. Mchungaji ameomba radhi, amewaona Waislamu wanashughulika, na alipowatazama usoni wakaona yale maandiko, innaka mayit wa innahum basi basi. Akasema basi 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 basi. Arusha, Waislamu wa Arusha wameenda kwenye ofisi moja ya serikali. Wanaingia ofisini, mara picha ya Yesu, sijui picha ya msalaba, mara mwanakondoo. Afisa na wauliza mna shida gani? Wakamwambia kabla ya shida kwanza haya mapicha yaondoke, maana hii ofisi ya serikali.
Mtendaji alikuwa hajawajua vizuri, au najua ni ofisi, manake mimi Mkristu nikikaa pa ofisini nikimuona Yesu ndo nafanya kazi kwa uadilifu. Wakasema sawa, mapicha yale yaondoke. Na yeye akaona yale maandiko usoni. Mapicha yale yameondoka, hayajarudi tena, yameondoka. Wale Waislamu wa Arusha walitafuta namna nzuri, sio nzuri, nzuri. Kuna idighamu hapa ya ghuna. Wakafanya nini? Wakashughulika. Picha ziliondoka, zikuondoka. Adhana imebaki, haikubaki. Wale wa kashfa ya Morogoro wameacha, wajacha namna nzuri ya kushughulika. Basi Mwanza kumechomwa Qur'ani. Mwanza zamani ingechomwa Qur'ani tungeenda polisi. Tumekuja Qur'ani imechomwa, tunataka kufungua Arabi. Waislamu wa Mwanza kabla ya kongamano hili tunamaliza, wakasema hivi twende kwa OCD. Wakasema a kwa OCD hakuna Qur'ani. Nchi hii haina Qur'ani yetu sisi Waislamu. Tumechomewa sisi kitabu chetu kitukufu, hatuwezi kwenda kwa OCD. Watu wa Mwanza wakatafuta namna nzuri, wakashughulika. Sasa wale wachungaji ndo walienda wapi? Wao ndo walienda polisi, wao ndo walienda. Sasa nenda Mwanza mwambie mchungaji Uislamu vipi sasa? Usiniponze. Somo limeeleweka. Kwa hiyo wako wenzetu wametusaidia katika hilo. Juzi nilikuwa Pemba, kisiwa cha Pemba. Wenyeji wanasema fukwe sasa za hapa Pemba alhamdulillah, fukwe za bahari alhamdulillah, kidogo uchafu na nini tumesafisha. Mmesafishaje? Mnasafishaje? Sasa utakwenda kuona. Wakanichukua mpaka kitongoji kimoja Makangwale, sijui Makangale. Nikaenda ufukweni panaitwa Vumawimbi. Wakanambia hii fukwe ndo uchafu ulikuwa unafanyika hapa. Mkafanyaje? Sasa tunajua leo weekend watakuja vijana kukaa uchi, kula unga na nini, tukaingia sisi. Wenyewe wanakuja, si tupo tayari. Ilikuwa ni kamanda anasema haya, wanawake huku, wanaume huku. Amri ya kwanza, wanawake, wanaume, hamna kuchanganyika hapa, wanawake huku, wanaume huku. Na yule kamanda akitazamwa usoni, inaka. Sasa kijana amekaa kule, hawara yake amekaa. Sasa wanazungumza kwa simu, sasa dali, hata hii pikniki haina maana. Sasa wakatokea vijana pale wa Pemba wanabisha, haiwezekani. Kamanda akawaambia vijana, shughuli. Kabla hatujamaliza, vijana wameanza kushughulika. Sasa Waislamu kila tukisafiri kwenye makongamano tunasema mwisho tutakaa tupeane mwelekeo. Tupeane baada ya hapa nini tunakwenda kufanya.
Watu wamekuja na matarajio makubwa. Sasa mwelekeo ni huu mmoja tu. Popote Waislamu walipo, ukiwa mmoja, wawili, watatu, mkauona mfumo Kristo popote, tafuteni namna nzuri mshughulike. Hawa watu niliowataja wametuonesha njia. Usiseme halo amiri. Hivi ninavyozungumza hivi, napata simu kutoka mkoa wa Rukwa. Mkoa wa Rukwa hivi ninavyoongea, mfumo Kristo umeweka muhadhara, unatukana Uislamu kupita kiasi. Wameanza juzi Ijumaa, jana Jumamosi, wanaendelea na leo Jumapili, mkoa wa Rukwa. Wananipigia simu, wewe ndio Ustadhi Ilunga? Wako huku, njoo haraka, njoo haraka, wako huku. Sasa nawaambia Waislamu wa Rukwa, wawakilishi wao wako hapa Rukwa, watafute namna nzuri washughulike. Hili sio la Basale, hili dogo, hili dogo, washughulike tu. Sisi tutapata habari Waislamu Rukwa wameshughulika, tunashughulika na yatokanayo. Kama ni kutafuta mwanasheria, kuita Waislamu, lakini watu wamekwisha shughulika. Wewe unakanyagwa, kuna jitu limekukanyaga, kila basi ikiumba linasigina mguu wako, na wewe unasema che. Halafu unamwambia jirani yako, bana, unamuona huyu, ananikanyaga huyu. Hivi nani mjinga? Bana, unamuona huyu ananikanyaga huyu, karibu anatoboa mguu. Sasa unataka mimi nifanye nini? Nataka umwambie ananikanyaga. Mwambie unanikanyaga, ikiwezekana kamata mguu wake, fanya nini? Vugumiza. Kisha unasubiri yatokanayo, unasubiri yatokanayo. Hiki kitabu sitaki kukirudia, Sheikh Basale amekitengenezea briefing yake. Mimi sikusudii kukirudia, lakini nataka niseme katika kazi hii tutapambana na changamoto. Tutapambana na ya kwanza, maadui wa ndani ya Uislamu. Maadui wa ndani ya Uislamu watakuja kukuonesheni na kukuambieni tatizo letu Waislamu sio mfumo Kristo. Tatizo letu ni sisi wenyewe Waislamu. Watakuambieni kwa ufundi wa balagha na swaraf na mantiki, ni sisi. Ni kweli tunayo matatizo yetu, tunayo, lakini sio kikwazo cha kuacha kushughulikia mfumo Kristo. Watakuja maadui. Lengo ni kuyapotosha haya mapambano yetu ya mfumo Kristo. Naomba Waislamu muwe macho kuanzia sasa.
Muwajue mapema na mkiwajua muwakatae. Changamoto ya pili ni mfumo Kristo wenyewe. Kadiri mnavyopambana ndivyo wao watakavyojizatiti pia kupambana na ninyi. Kwa hiyo mapambano yetu yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko pale mwanzo. Na hivi ninavyosema, mfumo Kristo umekwisha anza. Umeanza vipi? Hapa baada ya tarehe 15, wote mashahidi. Baada ya siku chache, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam alikwenda kaa na maaskofu. Sawa si sawa? Tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka huu Arusha, mashehe walifanya kikao na Wakristo, kikafuatiwa na tarehe 11 mpaka 12 mwezi wa 10 mwaka huu kule Arusha. Wakristo wanajizatiti kutaka urafiki, umoja na mahusiano na ninyi. Hizi ni changamoto. Kushinda mfumo Kristo, turudi kwenye Al-Baqara 171. Mathalu alladhina kafaru kamathalu alladhi yan'iku bima la yasma'u ila du'a wa nida. Waislamu, mwelekeo wetu baina ya sasa na mustakbal ni kutafuta namna na kufanya nini? Na kushughulika. Basi ukishughulika, tutashirikiana kuyatatua yatakayotokea baada ya nini? Huu ndio mwelekeo wetu. Baada ya haya niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.